Haji Manara ametokwa povu zito na tunaweza tukasema kichambo kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakimsema vibaya yeye na mke wake Mama Ghalib au Ruby, kwa sababu siku chache zilizopita kuna taarifa ambayo ilitoka kwenye mitandao kwamba mke wake naye pia ameenda Bakwata kudai talaka yake, ndoa imemshinda, anataka kuondoka. Kama ilivyokuwa kwa mke wa Dr. Mwaka yule Queen, basi Ruby naye amekwenda Bakwata kudai talaka kwa sababu amechoshwa na tabia chafu za Manara. Sababu ikawa inatajwa yule binti ambaye amekuwa Bennett sana na Esma, anaitwa Priska, ambaye aliwahi kuwa rafiki wa Rushaina. Inasemekana kwamba eti ana mahusiano na Manara. Kwa yule mwanamke kuna kipindi fulani tena kana anaposti madongo kwamba muheshimu mke wako, hawara hakai eda, sijui nini, akaa anarusharusha mabango sana mke wa Manara yule Ruby. Kwa ilivyokuwa vile watu wakawa wanasema kwamba itakuwa ni kweli ameenda kudai talaka, mbona anaandika haya, mbona hivi? Kwa hiyo Haji amekuja kutujuza kupitia Instagram page yake, kuna post ambayo ameiposti na ukijumlisha na yale yalikuwa yanatokea nyuma, pengine ni kweli walikuwa wapo katika harakati hizo, lakini Mwenyezi Mungu ameleta heri, yamekwisha, au ni story tu watu waliowatungia, kwa sababu unajua wenye kutunga story wapo wengi tu, wana uwezo wa kuamua kuchokonoa kwamba hii ndoa iko vipi, ngoja tuone inaelekea vipi. Sasa Manara siku mbili zilizopita alifanya 40 ya mtoto wake. Watu wanajiuliza mbona imewahi sana, hata siku 40 zenyewe hazijatimia, au mwenzetu vipi? Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments. Sasa baada ya kuposti picha za kwenye sherehe ya mtoto wake, akamposti mke wake na kuandika, mke huyu hapa. Wiki mbili nyuma, baadhi ya mitandao ya kijamii ilijiropokea eti mimi na mke wangu Ruby tumeachana na akaenda Bakwata kudai talaka. Sijui hawa watu ni binadamu wa aina gani, wanaongopa vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu havimpendezi. Talaka sio kitu cha ajabu duniani, hata kama ingekuwa ni kweli, lakini inatengenezwa kusudi ili ionekane mimi naona kuacha mara kwa mara. Umeona kwamba hawa watu wamenitengenezea jambo tu kwamba mimi na mke wangu tumeachana, sijui nini, kaenda Bakwata kudai talaka. Sawa, talaka sio kitu cha ajabu na mimi sitakuwa wa kwanza tena kutoa talaka, lakini mbona bado tu kila siku mnaniandama ili nionekane hajuagi kutulia na mwanamke huyu, ana kazi ya kuoa na kuacha. Huo ndio ulikuwa utetezi wake. Akaendelea kuandika kwamba inawezekana nimeona kuacha mara nyingi. Je, nyie mshakuwa na mahawara wangapi mliowahi kuwa nao na kuachana nao? Hawafiki hata 20 huko. Mimi na wake halali wa ndoa, nyie kutwa mnaachana na mahawara zenu. Nani anamkosea Mungu kati yenu na mimi? Akana hoji kwamba kila saa mnanisema mimi nimeshaoa wake wengi na kuwa na waacha na wapa talaka, lakini nyinyi hamwachani na mabwana zenu huko, mahawara zenu. Sasa pengine hata bora mimi ambaye nakuwa naoa kihalali kuliko nyinyi kutwa kucha, leo una huyu kesho una yule, mnakuwa mnaachana. Wanazidi hata 20. Lakini hakuishia pale, akaendelea kusema kwamba kuna kuku yeyote anayemjua hawara yangu? Mimi naona nyie bata mnaziniana tu na wote baadaye mnaachana, ngendeles. Sasa mimi na mke wangu tupo salama salimini na inshallah tutaendelea kudumu na kufurahia ndoa yetu. Hata muandike nini, tutaendelea kuilinda hii ndoa tamu yenye amani na furaha. Na kama mnaona naoa sana na kuacha, nileteeni dada zenu mabachela niwape stara, maana wengi wapo makwenu, nisichokijua mimi ni kuzini tu. Bata wahed. Hapa akasema kwamba yeye na mke wake wapo salama salimini na ndoa yao inaendelea vizuri kabisa. Wenye kutunga maneno, wenye kusema nini, wenyewe waendelee, lakini wao hawajali hata kidogo. Na akaendelea kwa kusema kwamba ni lini mlimuona anazini? Nani ambaye anamjua hawara yake? Hawa watu ambao wanamsema kwenye mitandao kila siku wanazushiwa na huyu na huyu na huyu. Kwa watu kwenye comment wakaanza kusema lisemwalo lipo kama alipo laja. Mke wako mwenyewe alianza kuposti kwamba mheshimu mkeo, hawara hakai eda. Ile ilitudhihirishia na zile stories za Priska, lakini kwa kuwa umekuja kusema sawa, ila sio utuchambe. Watu wakaanza kumwambia hivyo. Na wengine wakasema kwamba Rushaina ndo amekuwa akirusha hao maneno kwa sababu tayari Rushaina na Haji tunafahamu walikwisha achana na kuna mengi ambayo alikuwa anaendelea kati yao ya kurudishana Shinyanga, ya nini, kusemeana vibaya, matusi, na hata Rushaina kuweza kuhoji urafiki wa rafiki yake na Haji Manara umetoka wapi. Kwa hiyo kuna mengi sana kana yanaendelea, lakini Haji amethibitisha kwamba yeye na mke wake bado wanaendelea. Zile stories za kwamba oh sijui nini na nini kaenda Bakwata kudai talaka ilikuwa ni uongo, ni story tu za kwenye mitandao. Mtu anaweza akaamka zake huko amepiga zake chai uporo, anakuja anawaandikia.
Wameachana, ameonekana Bakwata, alafu na watu pia kwenye mitandao wanaichukua kama story serious sana, wanaanza kusema ni kweli ni hivi, lakini pia wanasema mambo ya watu huwa hayatoki kwa watu wa nje, yanatoka ndani. Yani hapa hapa ndani ndo sehemu ambayo mambo yanatoka, yanachibuka, yanakuja mpaka yanaingia kwenye mitandao, na mwisho wa siku tunaanza kuyaona yanasambaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Haji, punguza mokali kidogo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.
Manara, mkumbatie mama, mkumbatie mama, mkumbatie Manara, mkumbatie mama namna hiyo. Shemeji mbusu, shemeji mbusu baba, shemeji mbusu, shemeji nifurahishe, mbusu, mbusu baba. Oh! Asante Manara, unatunyosha baba.